Jambo nyote. Ni wakati mwingine, siku nyingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuweze kuelimishana kuhusu maswala ya lugha ya Kiswahili. Mwanzo kabisa hii leo ningependa tujiulize, kwako wewe unapotambua jina ama lugha ya Kiswahili kwako ni nini? Kumbuka Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambayo inazungumzwa Afrika Mashariki. Na nikufahamishe kwamba tu labda kwa njia ambayo ama kwa mfano, ukiambiwa useme lugha ni nini, utasema ni nini? Lugha ni mfumo wa sauti ambao unatumiwa na jamii fulani katika kupasha ujumbe ama kupasisha ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Na katika lugha kuna sauti, hicho ni kipengele cha kwanza ambacho utakisikia kutoka kwa mtu, kuna sauti. Kwa mfano mtoto anapozaliwa, je, utajuaje kwamba mtoto huyu yuko sawa? Daktari huwa wanataka mtoto aweze kutoa sauti. Na sauti hiyo inatambuliwa tu wakati mtoto anazaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Anapolia, hapo daktari wanajua kwamba mtoto yuko sawa. Na baada ya muda mrefu kidogo tu, baada ya muda mrefu utasikia kwamba lugha hii ambayo ilianza na sauti sasa inasonga hadi kwa silabi. Je, silabi ni nini? Silabi ni mkururo wa sauti ambazo zimeunganishwa kwa pamoja kwa kutumia kifonolojia za Kiswahili ili ziweze kuunda neno. Kwa hivyo unaposikia mtoto mdogo akisema pa, ma, da, hiyo ni silabi. Na baada ya silabi tunaona kwamba silabi sasa itaunda kile ambacho kinaitwa neno. Neno sasa hivi tupe tu mfano ya mtoto. Mtoto atakaposema jina ba, baada ya muda ataanza kusema baba. Kwa hivyo baba inakuwa ni neno ambalo limeundwa na silabi mbili, ba, ba, ma, ma. Naam, katika neno kuna maneno ambayo pia yameundwa kutokana na neno hilo. Kuna maneno unde, kuna maneno ambayo ni mkopo, na vilevile pia kuna maneno halafa. Tutakuwa tunaangazia hayo wakati mwingine. Baada ya kupata neno, kuna pia zile sheria ambazo hutumika katika kuunda maneno. Kwa hivyo kila lugha ikiwemo ya Kiswahili ina njia ama utaratibu fulani ambao unaongoza jinsi maneno yanavyostahili kuundwa. Kwa hivyo haya ni mambo manne ya kuzingatia katika lugha ya Kiswahili, katika lugha yoyote ile ya Kiswahili ambayo mtu atazungumza. Wakati mwingine tutakuwa tunaangazia, je, lugha hii ya Kiswahili ina irabu ngapi? Ina konsonanti ngapi? Na vile vile irabu hii hutamkwa vipi? Tutakuwa tukijifunza. Hii leo tutakoma hapo kwa sasa. Karibu katika kipindi chetu kingine, wakati mwingine. Umekuwa nami Irene Nasimiyu.